Mtoto wako ni kama mmea mdogo unaomea katika mazingira ambayo yamezungukwa na watu. Je, unafahamu mtoto wako anazungukwa na watu wa aina gani katika mazingira unayoishi? Je, mtoto wako anacheza na kina nani? Katika video yetu hii leo ya Moyo wa Malezi, tutakuletea hoja 5 za kina ambazo zinakuonesha umuhimu wa wewe kama mzazi kuchagua marafiki sahihi au watu sahihi ambao wanamzunguka mtoto wako, ambao wanakuwa wakicheza naye na ambao wanakuwa wakiwasiliana naye. Kwa sababu marafiki au watu ambao wanahusiana na mtoto wako wana mchango mkubwa sana katika maisha ya mtoto wako kwa ujumla. Mimi ninaitwa Muhere Madam. Kama bado haujasubscribe kwenye chaneli yetu ya Moyo wa Malezi, karibu ufanye hivyo sasa hivi kwa sababu tunashirikiana kukuletea maarifa sahihi kwa ajili ya mtoto wako. Karibu na tuanze kuchambua hoja moja baada ya nyingine kuona ni marafiki wa aina gani au ni mbinu gani sahihi ambazo unaweza ukazitumia ili mtoto wako awe salama. Karibu na tuanze. Hoja ya kwanza nasema marafiki huchangia kwa kiwango kikubwa tabia ya mtoto. Ndugu mzazi, ndugu mlezi, tabia hujifunzwa. Ni kwa kiwango gani mtoto wako anajifunza tabia zingine zile za pili. Si kila kitu kitafundishwa nyumbani. Vitu vingi mtoto atajifunza kutoka nyumbani, lakini vitu vingi vingine mtoto atajifunza kutokana na watu ambao anakutana nao, kutokana na watoto wenzake ambao anacheza nao. Watoto ambao wana maadili mazuri, watoto ambao wanalelewa katika kufundishwa, kuelekezwa, kusaidiwa na wazazi wao, wakicheza na mtoto wako wanakuwa wanachangia pia maadili mema. Lakini watoto ambao wana maadili mabaya, watoto ambao wanakuwa wakijikulia wao kama wao tu bila kupata misingi ya wazazi, wakiwa na mtoto wako pia wanakuwa wanamfundisha pia upotovu. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana la msingi wewe kama mzazi kuangalia, je, mtoto wako anacheza na kina nani? Hao watoto wanaocheza unawajua vizuri maadili na misingi ambao wanakuwa wanapata? Usiwe mzazi ambaye wakati mwingine unaweza kusema kwamba naweka mipaka sasa sitaki mtoto wangu acheze na majirani. Hapana, hapo utakuwa unakosea. Lakini jaribu kuangalia anacheza na kina nani, kwa nini, saa ngapi na muda gani. Hapo utaweza ukamsaidia mtoto wako. Wakati mwingine unaona kama watoto ambao hawana maadili mema wanataka kucheza na mtoto wako, unawaondoa tu kwa njia nzuri ambazo ni njema, kwa sababu huwezi ukafundisha mtoto wako ukajikuta pia unafundisha na watoto wengine, ambapo unaweza ukajikuta unatengeneza pia migogoro, kuonekana wewe ni kama vile mzazi ambaye ni mjuaji, unajifanya unajua. Kuepusha hayo, unamsaidia mtoto wako kumuonyesha kwamba sipendi, ukimwona anacheza hapa, mwisho wa siku mtoto atagundua tu kwamba mzazi wangu hataki nicheze na watoto fulani. Inakuwa imekusaidia kwa kiwango kimoja kuhakikisha mtoto wako anakuwa katika misingi na maadili bora. Hoja namba 2 ni athari za kihisia na kiakili. Watoto wanaompenda mtoto wako, watoto wanaomsaidia mtoto wako, wanaweza wakamfanya mtoto wako kujisikia furaha, kujisikia amani, na pia wanaweza wakamsaidia mtoto wako hata katika ukuaji wa kiakili ambao tunasema emotional and mental health. Hiyo inamsaidia sana mtoto wako kama atakutana na watoto wenye mtazamo chanya, watoto ambao wana maadili, watoto ambao wana upendo, wanaweza wakamsaidia mtoto wako kuwa mchangamfu. Lakini kama mtoto atakutana na watoto ambao wanamdhihaki, wanamdharau, wanamcheka, yani wanamkosoa, kosoa, wanamuona yeye hafai, mara nyingi akiwa anacheza na watoto wa aina hiyo, wanaweza wakamfanya mtoto wako akawa na, yani kihisia wakamharibia, wakati mwingine hata uwezo wa kuzungumza, wakamfanya mtoto akawa mkimya, wakamfanya mtoto akawa mpole, kwa sababu atakuwa anajihisi kama ni mtoto ambaye anatengwa. Kwa hiyo kuwa makini, angalia watoto wanaocheza na mtoto wako. Wanamchukuliaje mtoto wako pindi wanapokuwa wanacheza naye. Ukiwa unaona wanacheza pale, unakuwa unaangalia tu ile michezo yao, utaona tu mtoto ana furaha kucheza na wale watoto, au mtoto anakuwa anajisikia, yani anajiweka mpweke. Kufuatilia pale na hakikisha unaondoa hicho kitu. Hoja namba 3 ni kujifunza stadi za kijamii, ambayo hii tunasema ni social skills. Mtoto wako akipata marafiki ambao wanamfundisha upendo, wanamfundisha kuelewana, wanamfundisha mshikamano, Anakuwa ni mtoto mzuri sana ambaye baadaye hata kwenye jamii atakuwa ni mtu ambaye anashirikiana na watu wengine. Mtoto kama anapata watoto ambao wanamfundisha kusamehe, wanamfundisha kustahimili, uvumilivu, akachangamana nao na akawa anacheza nao, hiyo itamsaidia hata yeye mwenyewe mtoto kukabiliana na changamoto mbalimbali katika maisha yake ya utoto pale anapokuwa anakua. Kwa hiyo mtoto wako akibahatika kukutana na marafiki ambao wanamsaidia, yaani unakuta mtoto anakuwa, anastawi, kwa sababu siku zote marafiki kama marafiki ni wazuri sana katika maisha, kwa sababu tunashauriwa pia kuwa na marafiki. Marafiki ni wazuri kwa sababu wanaweza wakakusaidia, wakakutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo mtoto wako akikutana na watu ambao wanamsaidia, wanaweza wakamtoa hatua moja kwenda hatua nyingine katika maisha yake ya kila siku. Hoja namba 4 ni ushawishi wa kitaaluma na malengo ya maisha. Watoto wanapokutana na marafiki zao ambao wanawashawishi kusoma, wanawashawishi kupenda shule, wanawasaidia katika masomo yao, wanakuwa watoto wazuri sana ambao wanafanikiwa katika maisha yao na wanafanikiwa hasa katika mambo ya kitaaluma shuleni. Ukipata marafiki wa mtoto wako, ukawachunguza ukakuta wale marafiki wanamshawishi mtoto wako kupenda shule. Wanakuja pale nyumbani kucheza na mtoto wako, wanakuja wana vitabu, unawakuta wanasoma kwa pamoja, unawakuta wanafanya discussion, wanajadili masuala mbalimbali ya kielimu, wanasaidiana kwenye hisabati, wanasaidiana kwenye sayansi na masomo mbalimbali. Hao ni marafiki wazuri sana wa kuwashikilia wewe na mtoto wako ili kuweza kumvusha mtoto wako kutoka alipo kwenda mbele zaidi. Hiyo inaweza ikamsaidia mtoto wako kupenda masomo na kujikuta mtoto anafanya vizuri sana darasani. Hoja namba 5 ni ulinzi dhidi ya makundi hatarishi. Marafiki ambao wanamshawishi au wanamsaidia mtoto kuepuka makundi hatarishi ni marafiki wazuri sana ambao wakimpata mtoto wako, yani inakuwa ni jambo la msingi sana. Dunia ya leo imejawa na mambo mengi hatarishi sana ambayo yanawakumba watoto wetu kama uraibu, kutumia hayo madawa ya kulevya, bangi, kuvuta sigara, kunywa pombe na mambo mengine mengine ambayo ni mabaya. Kwa hiyo mtoto akikutana na kundi la watoto marafiki ambao wanashirikiana naye, wanamshawishi mambo mazuri na wanamfundisha tabia nzuri, wanamfundisha kuepuka mambo ambayo ni hatarishi, mtoto anakuwa amejikuta yuko katika kundi la watoto ambao ni wazuri, watoto ambao watamsaidia, watoto ambao yani wanamuweka sehemu ambapo ni nzuri. Mara nyingi mzazi unashauriwa, watoto wanapokuwa hata wakicheza, watoto wa umri mbalimbali, mzazi kama upo karibu, jaribu kuwasikiliza, kuwa karibu nao tu kama vile unafanya shughuli zako kumbe unawasikiliza. Utaona hili ni kundi zuri au hili ni kundi hatarishi kwa mtoto wangu. Ushauri kwa wazazi, jihusishe na maisha ya mtoto, yani uhalisia kabisa wa maisha ya mtoto wako. Jua kabisa kijamii mtoto wako anaenenda vipi. Shirikiana na walimu. Walimu ni daraja zuri sana la kumvusha mtoto wako. Shirikiana na walimu kujua tabia za mtoto wako na kujua mtoto wako ana marafiki gani anapokuwa yuko shuleni. Hakikisha unatafuta mbinu mbalimbali ambazo zitamsaidia mtoto wako kuepukana na makundi hatarishi. Toa mifano halisi. Mwambie mtoto wako kama unajua kuna mfano wa mtoto mmoja ambaye alishawahi kutumbukia kwa kuwa na marafiki wabaya, mtolee mtoto wako mifano ambayo ni hai. Mueleweshe mtoto wako na ataelewa, na utajikuta mtoto wako anakuwa anawafuata marafiki ambao ni wema. Mshauri mtoto wako, tumia upendo, tumia hekima, tumia busara pale ambapo unakuwa unaongea na mtoto wako. Tumia sauti tu ya upole, mtoto atakuelewa. Na hakikisha unamwambia mtoto wako awe wazi kwako siku zote. Unamhoji maswali madogo madogo, kwa mfano, leo ulicheza na nani? Nani rafiki yako shuleni? Nani rafiki yako hapa tunapokuwa nyumbani sisi tukienda kazini, wewe huwa unacheza na nani? Unampenda nani zaidi? Angalia kama ni mtoto wa kike anakutajia labda watoto wa kiume, au mtoto wa kiume anakutajia watoto wa kike, angalia umri pale, unaendelea kufuatilia mienendo halisi ya mtoto wako kwa ajili ya kumsaidia mtoto, kwa sababu watoto ni kitu cha thamani sana ambacho Mwenyezi Mungu anakuwa ametupatia. Ndugu mzazi mwenzangu, mtoto wako ni kioo cha kesho. Msaidie kuchagua marafiki ambao watamsaidia kutimiza ndoto zake. Msaidie kuchagua marafiki ambao watamjenga, sio wale ambao watamtengenezea shimo la kutumbukia. Ukimsaidia mtoto wako leo, utakuwa umejenga kesho yake njema.
Sisi Moyo wa Malezi tuko tayari, tuko sambamba na wewe kuhakikisha kwamba tunamsaidia mtoto wako kuweza kutimiza ndoto zake. Watoto ni baraka. Mtoto ni neema, mtoto ni kitu cha thamani sana ambacho Mwenyezi Mungu ametupatia. Kwa hiyo tunatakiwa tukitunze vizuri sana, kwa sababu kutokufanya hivyo kesho tutadaiwa. Bila shaka umejifunza kitu kipya siku ya leo. Usiache kushare, kulike, kusubscribe kwenye chaneli yetu ya Moyo wa Malezi ili uwe wa kwanza kupata notification za video zetu pindi tunapokuwa tumeupload. Asante, karibu sana kwenye video nyingine inayofuata. Tukutane tena. Asante.